Ni mwenyekiti wa Uni Champion. Uni Champion ni mashindano ya vyuo na vyuo vikuu. Tulianza season 1 Dar es Salaam, lakini tunavyokwenda tunasambaa mpaka nchi nzima, na malengo yetu sisi ni kwenda mpaka international, sababu tunajua vyuo viko nchi zote. So this time around ni season 2, tupo katika maandalizi, lakini maandalizi haya tumeanza na kusapoti vyuo kwa upande wa mashindano ya aina zote. Kwa mfano sasa hivi NIT wanafanya mashindano ya sports, tupo tumedhamini, lakini pia ni kwa ajili ya kupata engagement nao, kwa sababu NIT pia ni miongoni katika watu ambao wamethibitisha kushiriki. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na vyuo 22. Tayari tumeshamaliza hatua ya kwanza ya kuvisajili na wamesha confirm. Tunakwenda kuanza harakati za mashindano yenyewe mwezi wa 4, mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 ndio tutakuwa tunahitimisha. Chachu yetu sisi na vyuo imeanza kwa upande wa michezo, hasa mpira wa miguu. Walikuwa hawana platform ambayo ni ya kudumu. Wanashiriki Mwanza, wanashiriki Dodoma, lakini kama Dar es Salaam walikuwa hawana. Na Dar es Salaam inaongoza kwa vyuo. Dar es Salaam kwa list tuliopewa na TCU na NACTE kuna jumla ya vyuo 72, ikiwa inajumuisha vyuo karibuni 40 ambavyo ni vya wanafunzi ambao ni freshers, wanakaa asubuhi mpaka jioni chuoni. Kwa hiyo ni watu wengi sana. Hakuna mkoa ambao una vyuo vingi kama Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaona tuanzie hapo, tukaanza na football na basketball na volleyball na netball. Tumecheza na vyuo 24, mwaka huu tunakucheza na vyuo 22. Si kila chuo kinacheza, vyuo vinavyocheza na vile vyuo ambavyo vina timu imara, zimewahi kuwa zinashiriki pia mashindano mengine. Tunaangalia. So this time around tunafanya vyuo 22.
Sawa, kama sikosei mara ya mwisho mshindi alikuwa ni IFM kama sikosei wa hii Uni Champions Competition.
Uni Champion season 1 football champion alikuwa ni Duse.
Ni Duse.
Duse walikuwa washindi, walicheza na IFM, IFM alipoteza. Na kwa upande wa basketball washindi walikuwa ni NIT hapa, wenyeji wetu hapa, lakini pia walishinda pia na volleyball. Kwa hiyo walichukua makombe mawili. Lakini kwa upande wa mpira wa dada netball washindi walikuwa ni Kampala International University KIUT. Hao ndo walikuwa washindi wetu wa season iliyopita. Kwa hao ndo mabingwa. Tunaangalia mwaka huu kama watatetea ubingwa wao, kwa sababu wamekuwa ni miongoni katika ambao tayari wamethibitisha kushiriki tena kwa awamu nyingine. Naam.
Okay, mimi nataka kujua nyie kama Uni Champions mnajivunia nini kuanzisha hii program?
Uni Champion tunajivunia na tumekuwa tukishangaza wengi tukiwaambia kwamba tumeanza na vyuo 24, kwa sababu ligi kuu Tanzania unajua inakuwa na timu ngapi? Timu 16 eh? Sisi tuna timu 24. Kwa hiyo michezo inavyozidi kukua kitaifa, na kwa upande wa vyuo hatuwezi kuwaacha. Asilimia zaidi ya 70 ya vijana wanapatikana vyuoni. Wanatoka na vipaji shule ya msingi, wanakwenda navyo sekondari, wanakuja chuo hakuna platform. Tunajivunia kuleta platform ya wanafunzi kuendeleza vipaji vyao, kuonyesha na kuvitumia vipaji hivi kufanya project zingine. Sisi tukiwa tunafanya Uni Champion tunatumia wadhamini ambao wanaleta bidhaa zao kwa wanafunzi, wanaleta huduma zao wanazielezea kwa wanafunzi, umeelewa eh? Kwa hiyo inakuwa ni platform kwa ajili ya wanafunzi kushowcase talent zao, lakini pia ni platform kwa wadhamini mbalimbali kuja kufanya engagement na vyuo.
Changamoto ikoje katika kushiriki wa wanafunzi?
Ushiriki wa wanafunzi, changamoto namba moja ni viongozi serikali za wanafunzi. Platform ipo, viongozi kuna baadhi ya vyuo wanaleta bureaucracy. Wanaleta bureaucracy kwa maana kwamba sometimes wanahitaji wapate chochote kabla ya kuingiza timu zao. Lakini hii changamoto tumeifanyia kazi na imekwisha. Sasa hivi mashindano yanakwenda vizuri. Changamoto hiyo ilikuwepo, na changamoto nyingine ambayo sisi tulikumbana nayo kama Uni Champion ni kuwa na coverage. Hatukuwa na coverage, ndio maana kipindi hiki tumekuwa tumeanza kuwaalikeni mapema. UniMedia, Mpenja na wengine wengi tumewaalika tushirikiane pamoja katika kukuza michezo na vipaji na tuzo na vitu kama hivyo.
Season 2 tumefikia wapi kwenye maandalizi? Labda tumeshaanza hatua labda ya makundi au ipo robo, ipo wapi? Nataka tufahamu kidogo.
Okay, maandalizi yameanza kwa upande wa kuvialika vyuo na vimeconfirm mpaka tarehe 27 juzi wamemaliza. Hatua ya pili ni ku engage na sponsors. Mashindano rasmi yanaanza mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tunacheza mtani bingwa. Kila chuo tunakwenda kutangaza mashindano yetu kwa kushindanisha washabiki wa Yanga na washabiki wa Simba wanacheza pale. Mambo haya tunataraji kushirikiana na Simba wenyewe na Yanga wenyewe. Baada ya mwezi wa 4, mwezi wa 5 rasmi tarehe 3 ndio tunaanza group stage. Group stage zinadumu kwa wiki 2, mechi 40. Baada ya hapo tunakwenda robo, tunakwenda nusu, tunakwenda finali.
Hiyo kwa upande wa michezo ambao ndio nyumbani. Kwa upande wa vipaji tuna hatua, lakini mwezi wa 5 hiyo hiyo. Kwa hiyo mashindano yenyewe ni mwezi wa 5 na fainali zinakamilika mwezi wa 6 mwanzoni. Na baada ya mashindano, unajua wanafunzi wanapenda sana ku vibe, wanapenda mziki. Tuna kitu kama bash tunafanya baada ya kumaliza mashindano yote. Kwa hiyo itakuwa kama ni pen down, kwa sababu mwezi wa 6 pia baada ya hapo vyuo vingi wanaingia kwenye mitihani ya mwisho, wengine wanamaliza vyuo, wengine wanamaliza semester za kumaliza mwaka. Kwa ufupi nadhani iko hivyo.